Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatullahi wa salamuhu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu hii ya murajaa ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, twatumai ubukhairi wa afya na wagonjwa insha Allah, Allah awapatie shifaa ajil, na wazima Allah awapatie tawfiq ya kufanya mema katika hali yao ya siha na afya insha Allah. Tukiendelea na somo la al-lughatul arabia ya al-faslu thani mlango wa 19. Kama ada, kama kawaida, tutatumia tafsiri ya Kiswahili na ya Kiingereza kwa ndia ya mazoezi madogo ya lugha hini ambayo ni dharura pia kuijua kama uko na uwezo wa kuweza kujifundisha kwa faida yako. Na machache katika nahau pia tutakuwa tukiagusia gusia. Qaraa amesoma. Qaraa amesoma ni kitendo kiliopita haraka tatu, ambao kizungu ni he read. Na hapa katika hunu mlango tumewekewa vitendo viwili, fi'lun madhin na fi'lun mudhari'un, ili tuweze kupambanua katika kaida tulizopewa kwenye kutafsiri. Tukiona fi'lun madhin tuweze kuwa wepesi kuitambua, na tukiona mudhari' tuwe wepesi kuitambua na tuwe wepesi kutafsiri kwa njia za kuoanishwa. Tulifundishwa moja kwanza, fi'lun madhi, tukafundishwa pia fi'lun mudhari peke yake. Mlango hunu zimekutanishwa ili uonekane, ili aonekane mwanafunzi, je, yuko na uwezo gani katika kupambanua hizi mbili. Na tena hatutowacha kusema hizi fi'li ama af'al ziko na tafsiri nyingi. Ukisoma qaraa amesoma, nenda ukaangalie na maana nyingine za qaraa, ndio lugha hiyo. Utamu wake uko katika kujua maana kamili ama zaidi ya tafsiri moja, basi wewe utakuwa hodari katika lugha. Pamoja na kuwa sisi tutachukua tafsiri moja. Qaraa yaqra'u, qaraa amesoma, yaqra'u asoma, kwa tafsiri ya kaida ya mwanafunzi ya a haraka tatu amesoma, yaqra'u asoma, yani amesoma. He read, yaqra'u he reads, mudhari' utaweka s mwisho, he reads. Fataha amefungua, yaftahu yuwafungua, he open ama he unlock kizungu. Yaftahu yuwafungua, he open pia. Hivyo hivyo tatumia lugha moja katika kizungu. Na upande wa i'rabu, fataha ni fi'lun madhin mabniyun ala al-fathi, yaftahu ni fi'lun mudhari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Sami'a yasma'u, haraka tatu ame, sami'a amesikia, na fa'ili yake ni huwa. Yasma'u asikia, yani yuwasikia. Kizungu sami'a hearing, he hearing. Yasma'u he hears, he hears. Nazo ni fi'lun madhin mabniun ala al-fathi, fi'lun mudhari'un marfu'un bidhammatin dhahiratin fi akhirih. Dakhala yadkhulu, dakhala ameingia, he entered, he entered. Yadkhulu aingia, pia ni hivyo hivyo, he entered. Kizungu si kipana zaidi kama Kiarabu. Nazo ni Fi'lun madin na fi'lun mudhari' na fa'ili yake ni dhamirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa, ni dhamirul ghaib. Qara'ta taqra'u, ta ume iko mwisho, teyo ume. Yurid taqra'u wasoma, ta wa te iko mwanzo wa fi'li. Tofauti hizo zione, te ndio zenye kushikwa katika kaida, ikiwa mwisho ni ume, ikiwa mwanzo ni wa, wasoma. Fi'lun mudhari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Yurid pia mudhari' yake kizungu. Akalta ta'kulu, akalta ta ume, umekula. You ate. Ta'kulu wala, you eating, you eating. Ate ni madhi, eating ni mudhari'. Nayo ni upande wa i'rabu. Qara'ta ama akalta fi'lun mudhari'un. Akalta ni fi'lun madhin mabniyun ala fathatin muqaddaratin lisukuni al-'aridi wat-ta'u dhamirun muttasilun mabniyun ala al-fathi fi mahalli raf'in fa'ilun wa fa'iluhu dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Ta'kulu ni fi'lun mudhari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Na zote paka mwisho utaribu hivyo. Hunu mstari tunaoendelea kusoma. Sharibta tashrabu, sharibta umekunwa. You drank, you drank. Ta ume, tashrabu wanwa, ta wa. You drink, mudhari' you drink, madhi you drank. Upande wa irabu ni kama tulivyosoma hiyo ya nyuma. Rasamta tarsumu, umechora. Tarsumu wachora, nayo ni you drew ama you paint, you drew ama you draw, you draw, you ama you paint. Hiyo ni kuchora ama kupaka rangi, lakini sana fasaha ni kudraw. Sakatna, tumenyamaa ama tumenyamaza. Naskutu, twanyamaza. Na ilovutwa mwisho wa fi'li ni tume, na na bila ya kuvuta twa yajulisha ni mudhari. Upande wa kizungu we were silent ama we were quiet. Naskutu, we shut up. Pia upande wa i'rabu, sakatna fi'lun madin mabniyun ala fathatin muqaddaratin lisukuni al-'aridhi wa na dhamirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in fa'ilun wa fa'iluhu dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu nahnu. Naskutu ni fi'lun mudhari'un marfu'un bidhammatin dhahiratin fi akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu nahnu. Shabi'na, na mpaka mwisho zitakuwa i'rabu kama hii, lakini tofauti ni hizo fi'li zitakazobadilika, i'rabu ziko sawa sawa. Shabi'na, tumeshiba, we are full. Nashba'u, twashiba, we get full, we get full. Hadarna, tumehudhuria. Nahdhuru, twahudhuria, we attended, we attended. Hadarna. Nahdhuru, twahudhuria, we attend, we attend. Madhi unamaliza kwa d, attended. Mudhari attend. Laibna, tumecheza.
Na tume, nalabu twacheza. We played madhi ambao ni past tense. Madhi kizungu ni past tense, mudhari' ni present tense. Haya, nalabu twacheza, we play. Yalbasu, i'rabu tushaeleza, ndo maana hatukariri, eh? Yalbasu avaa, ya a na nani huyo? Ni ghaib, dhamirul ghaib, absent noun, absent pronoun, dhamirul ghaib. Sasa yakhla'u avua, hapo ameondoshwa dhamirul ghaib ya fi'lul madhi. Sasa ulete wewe, hizo zimeletwa mbili mbili, madhi mudhari, hizi mbili zimeletwa mudhari peke yake. Ufanye zoezi kidogo na madhi yake itakuwa vipi? Yalbasu, yakhla'u, madhi yake itakuwa vipi? Ulete. Tumsiku, wazuia ama washika, ama yalbasu, he wears, he wears kizungu amevaa, wear. Yakhla'u, yuavua, he takes off, he takes off. Nazo upande wa i'rabu ni mudhari, i'rabu yake tushaeleza nyuma. Tumsiku, wazuia ama washika. You hold on ama you catch, you hold on ama you catch, na ni mudhari. Angalia, sumbua bongo kama ni mwanafunzi uangalie madhi yake ni gani. Tumsiku. Tatruku, waacha, ta wa ni mudhari. You live, kuacha ni kulive, you live. Tafrahu, wa furahi. Naghdhabu, you happy ama you gladden, you happy ama you gladden. Naghdhabu, twakasirika, we get angry, we get angry. Na zote ni mudhari ambapo ni vizuri ufanye mazoezi ya kujua madhi yake. Naftahu, twafungua, we open. Akfulu, nafunga, nafunga ama natia kufuli, I close ama I lock. Akhruju, natoka mimi, a na I get out. Yadkhulu, aingia ama yuaingia, kwa tafsiri ya kawaida ya mwanafunzi. Yadkhulu, aingia, he enters, he enters. Haya, hapa tumefika mwisho wa mlango hunu. Natarajia kama patakuwa na makosa yoyote na taksiri zozote tuweze kuelezana katika sehemu ya comment, na tusisahau kulike, kushare na kusubscribe ili tusonge mbele zaidi. Na nafurahi, nashukuru kwa ufuatilizaji wenu na tashjii zenu, na musirudi nyuma katika hayo mazuri ambayo nayafurahia, na jaza yenu mutaipata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awapambe na furaha na kila la kheri mashekhe zetu na waliotufundisha waliotangulia katika Darul Haqi. Allah awarehemu, na sisi Allah atuzidishie ilmu, atujalie tupendane, tushikamane na tusapotiane kwa njia mbalimbali za kusapotiana. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.